Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumanne, wiki ya 22 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Tesalonike, sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi 6 na ule mstari wa 9 hadi 11. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 4 mstari wa 31 hadi ule wa 37. Tunapoyasoma masomo yote ya mawili, tunapata ujumbe huu kwamba usalama wetu wa mwili na roho tunaupata tu ndani na katika Kristo Yesu. Katika hili somo la kwanza, Mtume Paulo anatupa angalizo. Anasema, tazama, wakati mambo tunapodhania mambo yako salama na yako shwari, hapo ndipo yanapokuwa maangamizi na mahangaiko makubwa. Waraka ule wa kwanza Mtume Paulo kwa Tesalonike sura ile ya 5 mstari wa 3. Na katika kweli hii anatukumbusha pia sisi tu wana wa mwanga na wa siku, sio wa giza katika maana ya uovu. Kwa hiyo katika ishi yetu, mahangaiko yetu ya kila siku, yaani Jumatatu mpaka Jumapili ya wiki, Januari mpaka Disemba ya mwaka, kila mwaka, tusisahau kweli huu kwamba pamoja na hayo yote usalama wetu uko ndani na Kristo mwenyewe. Hapa duniani kila mmoja wetu ni sehemu ya maandalizi tu tunapita. Yapo mambo yanaweza kukupa tumaini, lakini kwayo hayana milele. Haya mambo ya nje. Kuna wengine kati yetu maisha yetu yanapewa uhai kutokana na nafasi tulizokuwa nazo hapa duniani. Huweza kufikiri nafasi yote. Wengine mamlaka tuliopewa na umma, na mamlaka haya ni ya muda tu, hayo yasitutie upofu. Wengine yawezekana ni mali alizokuwa nazo zisikutie upofu, kwa sababu wengine walikuja wakazikuta mali kwenye familia, wengine wamekuja wakazitafuta, lakini kama huwezi kwenda nazo, unamilikishwa tu kwa muda mfupi. Kwa hiyo hata hayo yakusaidie kuona uzuri zaidi na maana zaidi ya maisha yako hapa duniani. Uko hapa kwa mission maalum. Upo hapa kwa sababu ya hicho. Uko hapa kwa sababu na ukubwa hicho unachoona kinakupa uhai leo na sasa. Hivyo sema kwamba tusivitafute, lakini viwe ni viwezeshaji vya kufika pale tunapotaka. Viwe tu ni means towards the end and should not be the end by itself. Kwa hiyo visiwe ukamilifu wa kile ambacho tulikifikia, ambacho ndio cha muhimu sana hapa duniani leo. Kwa hiyo hili ndilo angalizo analolitoa Mtume Paulo katika somo la leo. Katika Injili tunamwona Yesu anaingia kwenye sinagogi Yerusalemu, akaanza kufundisha. Na wakati anafundisha akatokea mmoja ndani ya sinagogi, mapepo yakamlipuka. Yalipolipuka yale mapepo yakamtambua ni nani aliyekuwa anaongea. Akasema, mwana wa Daudi, unataka kutufanya nini? Tunajua wewe ni mtakatifu. Lakini Yesu hakukubaliana na sifa hizi, licha kwamba ndicho alicho. Pale pale akasema mtoke, akamziba kinywa akamwambia mtoke, akamtoka. Tunafundishwa nini katika hili? Duniani hapa, angalia sana wanaokuzunguka. Kuna watu kazi yao ni mapambio tu, kupiga mapambio, yaani kukupendezesha ili wao waendelee kufaidi wanacho kifaidi. Ukiona nzi wanakufuata wengi, jitazame sawasawa. Inawezekana kuna kitu unachotoa wanakipenda, au kuna uozo sehemu fulani, jitazame sawasawa. Ukiona paka wanakuzunguka kila wakati nyau nyau na kukusuguasugua kwa mkia, tizama sawasawa. Hao wako kwa ajili ya maziwa au kwa kuwashikashika. Tazama sawasawa. Hayo yasikuzuie kufikia hatima ya kile unachotaka kufanya katika kweli na haki. Yesu amekuja kutupa uhai, mwili na roho. Na katika haya Yesu ameenda nayo moja kwa moja. Aliwafundisha, na wakati mwingine tunaona aliwalisha pia. Aliwafundisha, aliwalisha pia. Aliwapa uhai katika miili yao, kuambia kwamba hapa tulipo leo si makazi yetu, tujiandae kwa maisha yaliyo bora zaidi, maisha ya umilele. Lakini vile vile hatuwezi tukafikia umilele huo kama hatuishi hapa duniani. Kwa tunapoishi hapa duniani tunakumbana na mambo mengi. Kuna mifumo mingi ambayo mifumo hiyo kwa kiasi kikubwa inasema kuhusu maisha yetu. Hatuwezi tukajisaulisha kama mifumo hiyo haipo. Kama ni mibaya, mifumo hiyo inaweza ikatuchukulia tukaikosa mbingu pia. Kwa hiyo wewe na mimi tuna jukumu la kufanya ulimwengu huu kuwa sehemu zaidi na nzuri ya kuishi. Na hii ndio ile barua encyclical ya Baba Mtakatifu Francisco, Laudato Si. Na hapa ameyachukua maisha na mazingira aliyoishi Mtakatifu Francisco kwa kupenda uasili wa mambo, nature. Na tunapoiharibu mifumo hii ya kidunia, vile vile na ina affect maisha yetu. Kwa tuna jukumu ya kuilinda mifumo hii. Na tunapoilinda mifumo hii tutakutana na sera mbalimbali, tutakutana na mitazamo mbalimbali, kwa sababu sisi ni sehemu ya ulimwengu huu katika mabadiliko yake. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu, no matter ana imani gani, ana dini gani, kwa sababu hatuna ulimwengu mwingine, dunia nyingine tunaoishi zaidi ya hii. This is our mother planet. Kwa hiyo hatuna nyingine. Haijalishi wewe una imani gani, haijalishi una dini gani, kwa sababu mifumo hii inaweza kuwa ni mifumo ya kisiasa. Hatuwezi tukasema kwamba tukafunga macho sisi tunaishi mbinguni wakati hatupo, au tunaishi hewani wakati hatupo hewani. Tunaishi hapa. Kwa hiyo tunawashangaa sana wale wanaosema msichanganye dini na siasa. Huu ni uongo wa hali ya juu. Binadamu ni wa kijamii, anaishi na jamii, social being. Binadamu ni vile ni wa kisiasa, is a political being. Hawezi akaacha, kwa sababu akijitenga na hili atajitenga na uasili wa maisha yake. Hawezi akajitenga, is a political being, economic being. Lazima apangie maisha yake kwa kile anachokipata na jinsi atapoishi kadri ya mahitaji yake. Hawezi akapinga hilo. Is a religious being, ana imani.
Ana nguvu inasukuma maisha yake, aweza akajitenganisha hilo. Hata wale tunaosema na ni mbaya kuwaita wapagani, sio wapagani, wenye dini asilia, dini asilia yao wao vile vile wanasukumwa na imani fulani, sio wapagani basi, wanasukumwa na imani fulani. Kwa hiyo hayo mambo hauwezi ukamtenganisha binadamu. Ni sawasawa na kujaribu kumtoa samaki kwenye maji na kumweka nchi kavu, kusema kwamba atakuwa na maisha. Hapana, atajisikia raha zaidi akiwa kwenye maji kuliko akiwa kwenye ardhi kavu. Kwa hiyo haya ambayo kwayo yanamfanya huyu binadamu hauwezi ukamtenganisha nayo, kwa sababu hayo ndio anayefanya kile alicho hapa duniani kama binadamu. Kwa hiyo unaposikia hizi propaganda za ajabu, usitenganishe dini na siasa, hawa ni waovu, wanapenda kujificha kwenye hivyo vichaka ili wasisemwe, ili tusiwasemezeshe, tusiwasaidie kutoka katika vichaka hivyo. Haiwezekani kutenganisha hayo, kwa sababu huyu binadamu is a social being, political being, economic being, religious being. Hauwezi ukamtofautisha na mtenganisha nayo. Kwa hiyo Kristo anatupa huo uhai, mwili na roho. Hata yeye katika maisha yake hapa duniani hakujitenganisha na hayo, na hayo aliyokuwa anapigania katika kweli na haki ndiyo yalikuwa sababu ya kifo chake, kutokana na uovu ambao ulibebwa katika hayo. Na ndipo hapa tunaposema kuhusu dhambi ya kijamii ni hayo, social sin. Dhambi ya kijamii ni pale tunapoona haki zinakanyagwa tuseme, watu wanadhulumiwa hatusemi. Hiyo ni dhambi ya kijamii. Ni wajibu wa kila binadamu kuona hilo ni baya, halifai. Na tukifanya hivi, ulimwengu huu utakuwa sehemu nzuri zaidi ya kuishi, tukiwa tunajiandaa katika ule milele. Na hapa hatuwezi tukaenda kinyume na hii encyclical ya Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si. Ili kurekebisha ulimwengu huu kuwa sehemu nzuri zaidi, lazima tuende kwenye hizo policy zinazoratibisha ili ulimwengu huu ubaki salama. Na ndio maana sababu wanaofanya mambo ya manyuklia wao wapunguze hizo emissions, mambo yanayoharibu sio hali ya hewa. Ukifanya hivyo zikizidi, tutakosa hali ya hewa nzuri, mimea haitakuwa, tutakosa vyanzo vya maji vitakauka. Kwa hivyo vikauka, maisha ya binadamu, upende usipende, binadamu huyu lazima ataleta migongano kati ya yeye, zile policy maker ambao tunasema sasa tuingie kwenye politics. Kwa hiyo huyu hawezi kukaa kimya kutokana na haya yanachukuliwa, haya yanakandamizwa, haya hayaratibishwi kutokana na utaratibu unaotakiwa kufanya. Kwa hiyo watu wasituzime, wasitufunge midomo. Tunaishi wote kwenye ulimwengu. This is our mother planet. Hakuna mwenye hati miliki isipokuwa sisi sote katika utaratibu wa kuheshimiana, na kila mmoja na jukumu la kuutunza ili iwe sehemu salama ya kuishi kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Injili Luka ile sura 4 mstari wa 35. Tuombe. E Yesu mwema, kamwe usiniache katika mashaka yangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumanne njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, like, subscribe na comment. Lakini zaidi usiache kuumega mkate pamoja. Asante.